Jikune Mapesa, pochi la mkinga limechanika.
Ukizingatia kama tumetoka kucheza mechi inaisha na Singida siku ya Alhamis, na ukizingatia kama tunapashwa kufanya safari kufika hapa, kitu kikubwa ni ku recover, kuangalia hali ya wachezaji, mazoezi mepesi kwa kusema tutoe uchovu wa safari na uchovu wa ile mechi tumecheza. Kidogo tumepata wakati mimi na kocha Nabi kwenda kuangalia Dodoma wakati wanacheza na KMC Dar es Salaam, kwa kusema pia tu gain muda kwa analysis ya mtu mwenye tunaenda kucheza naye. Sasa kwa hiyo tunaamini kama tuko vizuri, tuna wachezaji wenye tunaamini kama wako kwenye hali nzuri kiafya kwenye mchezo wa kesho.
Timu nyingi zimekuwa
Blessure d'esprit, tout ce que tu veux.
Ni kweli, lakini mchezaji mwenye ameumia ni Makambo, amevunjika, pata ka fracture kidogo kwenye mguu, atakaa nje muda usiopungua mwezi. Wengine ni wachezaji wenyewe hawatashiriki kwenye mchuano wa kesho juu ya nani mbalimbali. Aziz Ki anatumikia adhabu yake kesho, mechi ya mwisho ya adhabu.
Morrison ni nani?
Morrison na yeye amepata tatizo kidogo, lakini tuna imani kama sio tatizo kubwa. Pia Juma Shabani na Farid Musa.
Mwandishi, karibu na maswali.
Hali ya hewa sio mbaya. Tushatembea Tanzania fasi mingi. Tanzania kuna fasi penye unaweza kukuta hali ya hewa yenye inakusumbua. Sasa kwa hiyo hali ya hewa iko nzuri. Uwanja kabisa tunataka kutoa pongezi kwa wahusika wa uwanja. Tumeshatembea viwanja mbalimbali mikoani, lakini tumeona kiwanja kizuri. Havijakuwa perfect, lakini ni watu wa kupongeza juu mtu akifanya vizuri, sio twende tunakemea viwanja vibovu, lakini tukiona kiwanja kizuri tusisemi kama kiwanja ni kizuri.
Ni unbeaten ya 47 umeipata tangu mwanze kucheza katika michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pengine na timu ya Yanga wamekuwa wakisimama kila inapofika muda kulingana na unbeaten. Hii inawasaidia kwa namna gani kama walimu kuongeza morali katika eneo hilo la ujifunzaji wa mazoezi na kufanya vizuri?
Kitu kikubwa, wakati huko kama timu kama Yanga, kitu chenye sisi tunajitahidi kufunza wachezaji ni kuwapatia ile winning mentality. Tusizingatii hali ya hewa, tusizingatii wapi tunachezea, tusizingatii nani anacheza, nani hachezi, nani mwenye ameumia, tusizingatii pia hata conditions za safari, hata kitu chochote. Lakini kitu kikubwa ni wakati unaenda unavaa jezi la Yanga, ukifika uwanjani tupambane kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Ni kweli kusikia watu wanahamasika kuhusu unbeaten ni vizuri, lakini kitu kikubwa ni gisi kila mchezo tunapaswa kuandaa na seriousness na commitment na concentration kwa kila mtu.
Ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji Yusufu, labda mashabiki watarajie nini sasa kutoka
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunamshukuru Mungu kwanza, tuna hali nzuri na mazingira ambayo tumeyakuta Singida kiukweli yamekuwa ni mazuri kwa upande wetu sisi, na kwa juhudi za walimu wetu katika kusisitiza kile ambacho kimetuleta hapa kwetu sisi wachezaji. Napenda kuambia tu mashabiki wa klabu yetu wawe waje kuja kwa kujiamini katika siku ya kesho, na tunamshukuru Mungu tumekuwa na nyakati nzuri katika vipindi vilivyopita, na tunaahidi kuwa na nyakati nzuri katika siku ya kesho. Tutapata pointi 3 insha Allah.
Asante. Habari za saizi. Cha kwanza sisi kama Dodoma Jiji Tumejipanga vizuri kucheza na Yanga. Tunajua Yanga ni timu nzuri, pia ni timu kubwa, lakini Yanga ni mabingwa watetezi. Sisi kama Dodoma, maandalizi yetu yako vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Tunajua tutakutana na mechi ngumu kutokana na aina mpira ambao Yanga wanacheza, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini, lakini sisi kama sisi tumejipanga vizuri kukaribiana na Yanga. Sisi kwetu Dodoma Jiji, pointi tatu ni muhimu sana kwetu kwa sababu hatupo katika nafasi nzuri katika msimamo. Kwa hiyo tukipata pointi tatu tunajua tutapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna imani tutapata pointi tatu, lakini pia tunacheza nyumbani tukiwa na mashabiki wetu wengi. Tunajua Yanga wana mashabiki wengi Singida, lakini sisi tuko nyumbani. Tunajivunia kuwa nyumbani na tuna imani tutaleta mchezo mzuri, tutakuwa na mchezo mzuri. Wao pia wasitarajie kukutana na mechi nyepesi. Kwetu sisi hii mechi ina umuhimu mkubwa sana. Cha kwanza, tunajua Yanga ni timu ambayo inacheza vizuri ikiwa nyumbani, inacheza vizuri hata pia ikiwa ugenini. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeangalia Yanga ubora wao, tunajua ubora wa Yanga kwa sehemu gani, lakini pia tunajua mapungufu ya Yanga kwa sehemu gani. Kwa hiyo mimi na imani tutatumia mapungufu yao madogo walikopo nayo kuhakikisha sisi tunapata pointi tatu katika mchezo wa kesho. Majeruhi mmoja Abubakar Ngalema ni majeruhi ya muda mrefu, lakini kwa ripoti ya daktari inaonyesha anaendelea vizuri. Kwa hiyo tayari ameshaanza mazoezi mepesi mepesi, lakini kesho hatakuwa sehemu ya mchezo.
Bwana Hamisi Kibacha, captain wa Dodoma Jiji FC. Kama ulivyozungumza, kumekuwa hakuna mwendelezo mzuri kwenye timu yetu na ndio sababu ambayo inatufanya mpaka leo hii tuko nafasi ambayo sio nzuri. Lakini kama umeangalia mechi tatu au nne zilizopita, tumekuwa na mwendelezo mzuri na tumeweza kucheza mechi nyingi away, lakini tumepata matokeo. Lakini tukizungumzia mchezo wa kesho, ni mchezo ambao unakuwa na pressure nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja sisi kama wachezaji tumejipanga kukabiliana na Yanga, na isitoshe ni mchezo muhimu kwa upande wetu, kwa maana kwamba tunatakiwa tupate pointi tatu ili tutoke katika pressure ambayo ipo, tuende katika nafasi nzuri zaidi. Tunapeana hamasa kubwa, na kama nilivyozungumza hapa, nilivyotoka kuzungumza kwamba ukiangalia mechi tulizocheza mbili au tatu za nyuma ni tofauti na mwanzo ambao tulianza ligi. Sasa hivi tumekuwa na improvement kila mechi ambazo tunakwenda kucheza. Tunakuwa na mabadiliko makubwa hata ya kiuchezaji. Kwa hiyo na imani mwalimu aliyokuwepo ana kitu kikubwa ambacho ametujenga, na sisi kama wachezaji kuna mabadiliko makubwa hata ya uchezaji. Kwa hiyo naamini kabisa tunapoendelea kwenda tunaenda kufanya vizuri na tutatoka kwenye pressure kwa sababu ligi bado ni mbichi.
Pengine katika nafasi ambayo mpo sio nafasi njema sana katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah. Ndio.
Na uwanja wa Jamhuri, uwanja wenu wa nyumbani hamjautumia kwa muda, inaweza ikawa ni sababu ambayo inapelekea nyie kutopata matokeo mazuri katika viwanja mbalimbali ambavyo mnavitumia.
Of course ni kitu ambacho kama timu tunapata athari kidogo, lakini sisi haijalishi ni Jamhuri, haijalishi tuko Singida, kote tunaona ni viwanja ambavyo sisi tunaweza kuonesha performance yetu na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi kama nahodha, sisi tuna jukumu la kuweza kufanya vizuri katika kila sehemu ambayo tutakuwa tunakwenda kucheza.